Kila mwaka, maelfu ya watoto nchini Tanzania wanazaliwa na ulemavu wa nyayo zilizopinda, ulemavu ambao husababisha kupinda kwa nyayo kuelekea ndani na kutazama chini. Hali hii inaathiri mifupa, misuli, ngozi na mishipa ya damu ya mguu na unyayo.
Naitwa Dr. Prosper Alute kutoka hospitali ya CCBRT, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa. Kiurahisi zaidi, mtu ukisikia mguu kifundo ni nini, basi ukiangalia hapa unaweza kuona tatizo la mguu kifundo. Mguu unakuwa umepinda kwenda chini na kwenda ndani. Kwa kweli mguu kifundo sababu zake kamili tunasema hazifahamiki, huwa inatokea tu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahusianishwa na mguu kifundo. Kwa ujumla tunasema katika takwimu dunia nzima mguu kifundo unatokea kwa mtoto mmoja katika watoto 1,000 ambao wanazaliwa. Zaidi ya nusu ya watoto wenye mguu kifundo huwa wanakuwa ni wanaume. Wanaume wanaathirika zaidi kuliko wanawake, ingawa kwa nini wanaathirika zaidi hilo pia na lenyewe pia halifahamiki. Bahati nzuri tatizo la mguu kifundo linatibika na mtoto anaweza kupona kabisa na kuwa kama mtu ambaye hana tatizo la mguu kifundo.
Nyayo za kupinda zisipotibiwa husababisha ulemavu wa kudumu kwa muhusika, ikiwa ni pamoja na kumfanya aishi katika maisha ya dhiki utotoni na hasa zaidi anapokuwa mtu mzima. Habari njema ni kwamba ulemavu huu unarekebishika katika hospitali ya CCBRT iliyoko Msasani, Dar es Salaam, ambayo ni miongoni mwa hospitali zinazotoa matibabu ya miguu au nyayo za kupinda hapa nchini.
Kwa jina naitwa Sauda Saidi, nimetokea Kibiti Rufiji, mkoa wa Pwani. Nilipojifungua mtoto wangu huko Kibiti, nimejifungua mtoto akiwa na mguu kifundo. Kule wamemtibia, lakini bado hali yake ikawa sio nzuri wa mguu, nikaelekezwa nije CCBRT. Changamoto iliyokuwepo, mimi nilikuwa naomba watu angalie sisi wenye watoto walemavu kulingana na hali yetu tuliyokuwa nayo. Wengine tunatoka mbali, hali ngumu, tukifika hapa mtihani vile vile, kula, pesa hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidie, sio mimi, tupo wengi tu wenye changamoto kama hii.
Matibabu ya miguu iliyopinda yanaweza kuchukua miezi kadhaa au hata miaka ili kukamilika. Hii huwawia vigumu baadhi ya familia zenye kipato cha chini kuweza kuwapatia watoto wao matibabu wanayohitaji.
Kwa majina naitwa Faith Gugu, ni mkuu wa GSM Foundation. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, sisi GSM Foundation tunaongoza jitihada za kukusanya takriban shilingi milioni 600 za Kitanzania tukishirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kufadhili matibabu ya watoto 400 wanaoteseka na miguu iliyopinda. Tunaamini kwamba kila mtoto anastahili fursa ya kutembea, kukimbia, lakini pia kutimiza ndoto zake.
Hii ndiyo sababu GSM Foundation na klabu ya mpira wa miguu ya Yanga na wizara yetu ya afya wameamua kushirikiana na CCBRT kuhakikisha kuwa watoto 400 wanapata matibabu yatakayobadilisha maisha yao.
Naitwa Engineer Hersi Said, Rais wa Club Young Africans. Tukiwa kama club namba moja Tanzania, tunao furaha kushirikiana na GSM Foundation na CCBRT pamoja na Wizara ya Afya kwenye mradi maalum utakaoenda kusaidia ku raise au kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia watoto 400 wenye matatizo ya mguu kifundo ambao watoto hao wataenda kutibiwa kupitia hospitali ya CCBRT. Historia inatueleza Steven Gerrard, captain wa timu yangu pendwa ya Liverpool, alikuwa na matatizo kama haya alipokuwa mdogo, na kwa sababu yuko katika dunia ya kwanza alipata matibabu na baadaye kuwa kinara wa kuisaidia klabu yake ya Liverpool kuchukua mataji mbalimbali, lakini kuisaidia timu yake ya taifa ya Uingereza kufika malengo yao. Kupitia mradi huu tutakwenda kusaidia watoto 400, lakini kupitia Young Africans pia na platform zake tutaweza kuinufaisha jamii kujua kwamba ugonjwa huu unatibika na ni ugonjwa wa kawaida sana ambao unahitaji tu huduma za kiafya ili uweze kuwa sawa. Nichukue fursa hii kualika watu wote kuwa sehemu ya mradi huu, tushiriki kwa pamoja, tuweze kukusanya fedha zitakazoenda kuokoa vipaji vya watoto hao ambao kwa sasa wanaweza kuwa hawapati huduma hizo kutokana na ufinyu wa bajeti ya CCBRT. Asanteni sana na niko tayari kwa ajili ya kuchangia.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya hapa nchini alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Dr. Omari Ubuguyu, mimi ni mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya na serikali inatambua mchango unaofanywa na wadau mbalimbali katika kuimarisha afya za wananchi. Wizara ya Afya inaishukuru GSM Foundation pamoja na washirika wake katika kuchangia huduma za matibabu kwa watoto wenye tatizo la mguu kifundo.
Mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT Brenda amewashukuru GSM, Klabu ya Yanga, Wizara ya Afya na wadau wengine kwa kuona umuhimu wa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na taasisi yake.
Kwa jina naitwa Brenda Msangi na ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT. Mara kadhaa watu wasiokuwa na uwezo wa kulipia gharama za matibabu au vifaa saidizi au tiba hufika hapa CCBRT kwa matumaini ya kupata msaada wa matibabu ya bure au gharama nafuu. Kama taasisi, wakati mwingine tunashindwa kukidhi matarajio yao kutokana na ukosefu wa rasilimali za kutosha, na kwa juhudi hizi za pamoja baina ya wadau, naamini kabisa tutaweza kuwafikia kwa wingi wenzetu wenye mahitaji makubwa ya kiafya. Hivyo basi, napenda sana kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli wamewekeza na wanaendelea kuwekeza kwenye sekta ya afya. Lakini pia ni ushukuru uongozi mzima wa Wizara ya Afya, lakini kipekee kabisa ni washukuru sana GSM Foundation na klabu ya Yanga na wadau wote kwa kuona umuhimu wa kuungana nasi katika kubadili maisha ya watoto wetu wanaozaliwa na tatizo hili. Matokeo chanya ya iftar hii ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yatagusa sio tu hawa watoto wenye nyayo zilizopinda, bali pia jamii zima kwa ujumla. Asanteni sana.
Pamoja tulete tofauti katika maisha ya watoto wetu hawa, na hiyo ndio itakuwa zawadi yetu kubwa katika maisha yao, kwani ulemavu huu unarekebishika. Mwezeshe atembee.